Nimekuja kukaa hapa nje.
Si unajua tena nataka nitoe kitu hapa kidogo.
Sasa sikia kwanza. Kuna kitu nataka nikwambie.
Ah. Yaani hicho kitu unataka kuniambia unamwaga bangi, si ndio?
Kwani baby, bangi ina thamani kuliko mimi?
Tena hapo hapo jishikilie. Yaani wewe usijifananishe na bangi, hata maniga wakikusikia watakushangaa. Oya, wewe huwezi kuwa na thamani kuliko bangi. Eti una kitu chako unataka kuniambia eti unamwaga bangi. Wewe vipi wewe? Hi? Huyu mwanamke kumbe jau. Ha. Sasa hapo unacholia nini mama? Yaani ambacho kinakufanya wewe hapo ulie mpaka hivi ni nini?
Hivi unaona kweli? Kwa mimi sina thamani kwako. Mimi nazidiwa thamani na bangi, si ndio?
Sio kwamba wewe hauna thamani kuliko bangi, ila tu hujanielewa. Mimi ndio mtoto ambaye mimi ni babangu alinikataa kwenye maisha yangu mimi hapa. Mimi ndio huyo mtoto ambaye nililelewa na mamangu akafanya udanganyi wowote ule mradi mimi niishi. Ikafikia wakati nikabidi nimkimbie mamangu mradi niingie mtaani nijitafute ninavyojua. Nikakutana na masela nini fresh, tukakutana tukaanza kusebeza. Nafanya kila wakati mradi mimi niishi. Mimi sijawahi kugundua upendo ni nini kwenye maisha yangu. Lakini tangia siku ile, siku ya kwanza mimi nakutana na wewe, umenipiga kile kibao, nikaanza kufikiria na kuona wewe najiona mimi, na kuona wewe najiona mimi. Ndio hapo nikaanza kujua upendo ni nini. Wewe umenifanya mimi najua nini maana ya upendo.
Sasa kama nilivyokuwa ndio uliniambia vile.
Na ndio unatakiwa uelewe kitu kimoja tu, labda mimi nimeropoka tu. Na unatakiwa kunivumilia ili tuende sawa. Mimi sipendi unapokuwa unalia kama hivi. Mimi sipendi ulie, sawa? Usilie basi. Mimi napenda kukuona ukiwa na furaha, sawa? Basi usilie. Unajua ninavyokupenda mimi hapa. Basi basi. Na mimi nakupenda kinoma noma. Na hakuna kitu kenye thamani zaidi yako.
Nakwaje mwanangu?
Fresh ndugu yangu.
Kila siku.
Basi alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Umeadimika ndugu yangu.
Nimeadimika lakini pia siko sawa.
Mimi nakuona tu, mimi na shida.
Unajua sasa hivi mimi shemeji yako simuelewi kabisa. Yaani shemeji yako kila kukicha ananiletea mawenge. Mazegezega yaishi mwanangu. Yaani kila siku mimi nahisi kwangu kila siku inakuja kwangu ni black day tu. Hamna siku ambayo nikawa nafurahi ikawa siku nyeupe.
Shida nini?
Kuna jamaa fulani hivi tolu kapanda juu hivi ana dread zimelalala hivi kama sikio za mbwa. Yule mwamba ndio yupo naye kwa sasa, ndio anamtia kiburi sana. Yaani mwanamke anisikilize mimi.
Huyo anaitwa Ulemo.
Ulemo.
Mshikaji fulani hivi miayusho miayusho. Yaani jamaa likorofi. Hilo shikaji. Shikaji miayusho. Mimi nakuelekeza. Sasa inakuwaje hapo?
Alafu na kibaya zaidi mimi kinachoniumiza sio yeye kuwa naye. Ila mimi kinachoniumiza demu ana mimba, damu yangu ile. Alafu kingine ambacho kinanifanya mimi nikae katika mawazo. Kweli nilimpenda kupitiliza. Lakini sasa yule mwamba ananiletea dharau. Kila nikimkuta kwenye anga zangu ananiletea dharau.
Na lile jamaa mtapigana kweli. Hiyo mwanangu ishakuwa noma hiyo.
Sababu mwanamke akishaona tu upande wako hauna furaha, basi wewe utafuta upande mwingine. Hata kama wewe unampa vitu gani vya furaha. Umeona? Na maana mpaka akishafanya uamuzi kama huo, na maana ashaona kwako hakuna furaha, yani haumpi wewe furaha. Hata kama unampa kitu gani, lakini kwako anaona sio furaha. Kwa cha msingi mwanangu, achana naye tu. Umeona? Unaona unakonda hivyo, cheki ndugu yangu. Wewe unakuwa hivi. Achana naye mwanangu.
Sawa sawa. Mimi napenda nikusikilize ndugu yangu, lakini nilikuwa nataka nifanye maamuzi magumu juu ya hili. Lakini kwa sababu umenishauri kitu, acha nikifanyie kazi. Na kingine ambacho nilikuwa nataka nimalizie kwa kusema, yule jamaa yule anawaletea dharau nyinyi. Yaani nyinyi ndio mnamuogopa. Kama anahisi kwamba mimi nimeyakanyaga kwake, anajidanganya. Maana mimi nahisi yeye ndo kayakanyaga kwangu. Sasa amethubutu kuingia kwenye himaya ya mfalme, acha vita iwe mbichi. Mimi nahakikisha mwanangu ninachopambana kule mwanamke, sio kwamba nampambania mwanamke ni mzuri kama vipi, wazuri ni wengi. Mimi nachopambania ndugu yangu ni damu yangu. Naomba tuishe hivyo na ijulikane hivyo fresh.
Haya, sawa, mimi naangalia, mimi nipo. Ila mimi nakwambia ndugu yangu, unapoteza muda wako. Achana naye. Potezeana muda ila yaani mimi nakwambiaje? Potezea issue. Itakupa stress, cheki mwanangu unavyokonda kwanza. Ndugu yangu bwana, changamka.
Fresh.
Wewe tuendelee. Usinyongeke hivyo. Wewe ndugu yangu bwana.